Wewe unaishi wapi?
Naishi Songea.
Songea. Karibu sana.
Asante.
Rashid nani?
Rashid Mfaume.
Ndugu zanguni, huyu unaitwa Rashid Mfaume, sio?
Rashid Mfaume.
Huyu Rashid tumeona sisi siku ya mashindano mvua inyesha, ilikuwa wewe ulikuwa unamsukuma, sio? Unasukuma kwa hii ambayo unaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kamba mtihani hii, na Allah anamba watu wote mtihani, lakini hii uwezo wa Allah ipo, lakini yeye anahangaika, amekuja kutoka mbali kaja kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani. Kitu wote sisi tumeona, tumehuzunika, lakini tumejua mapenzi wa Qur'ani wapo. Mmoja huyu yuko mgonjwa hivi, lakini kaja kutoka mbali, kaja hajajali mbali, hajali mvua, kaja kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Al-Hikma tumeweka nia leo tumkirimu. Hatuwezi kumlipia sisi mtu yote amekuja kwa ajili ya Qur'ani, hatuwezi. Malipo wao, thawabu wao watapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maadamu tumeona huyu hali yake, leo taka tumkabidhie zawadi hii, na Mungu atujalie ahlul Qur'an dim ahluhu wa khasatuhu. Mungu atujalie watu Qur'ani ambayo watu Mungu anasema watu wake na watu wa Qur'ani. Tuomba Rashid, Mungu atakulipia kila la khairi, na mtu yote mahudhurio kwa ajili mapenzi wa Qur'ani, kwa ajili anajali Qur'ani yake, anapenda Qur'ani yake. Sema amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku 40 zimepita tangu alipomalizika mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni siku ya tarehe mosi mwezi wa 3 2026 mpaka leo tarehe 9 mwezi huu wa 4 2026, kama ambavyo tufahamu. Lakini tukio ambalo tuko nalo sasa, bajaji hizi mbili utapata kufahamu zinaenda kwa kina nani na kwa sababu gani. Kimoja kwa moja Sheikh atatueleza bajaji hizi, moja itamhusu nani na kwa nini, na nyingine itamhusu nani na kwa nini pia. Sheikh, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji na mliopo hapa leo makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2026. Tupo katika tukio adhimu, adimu na muhimu. Tuko na ndugu zetu walemavu wawili, na mmoja kama unavyomwona huyu aliyelala chini ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18, ametoka Songea, mwisho wa dunia, mwisho wa Tanzania. Amekuja katika mashindano mwaka huu. Mtu kutoka mikoani kuja katika mashindano ya Qur'an linaweza lisiwe si jambo la ajabu sana, ni kutegemeana na imani na mapenzi ya mtu juu ya Qur'an. Lakini huyu la kwake ni la ajabu. Hali yake ni kama unavyomwona. Ameletwa katika mashindano, kamera zetu zimeweza kumnasa akiwa katika machela hii hii ya miti. Al-Hikma Foundation tumemtafuta na hatimaye tumempata kutoka Songea. Sharif Abdul Qadir alimwandalia baiskeli ya kisasa ya umeme ambaye anabonyeza kwa kidole cha gumba, anasogea popote pale ambapo anapotaka. Lakini alipofika hapa sote tuliblow. Tukawasiliana na mzazi wake, huyu afanyiwe nini? Mzazi akasema kama itawapendeza na lipo ndani ya uwezo apatiwe bajaji. Tunamshukuru rais wa taasisi amelikubali hilo, na leo hatimaye ataondoka na bajaji kutoka hapa hadi Songea.
Takbir.
Bajaji hii kwanza itamletea kipato, atapata riziki shilingi 2-3, lakini pili, anapotaka kwenda popote bajaji yake itambeba. Kama alivyosema baba yake mzazi Mzee Mfaume, atabebwa na kuwekwa katika kiti cha nyuma na atakwenda pale anapopataka. Mlemavu wa pili ni huyu ambaye yeye kidogo ana nafuu kuliko mwenzake. Kama unavyoona huyu bwana Shabani yeye anaweza kukaa, lakini huyu bwana Rashidi hawezi kukaa. Shabani hapo nyuma taasisi Al-Hikma Foundation ilimuahidi kumpatia bajaji, na leo alhamdulillah tunatimiza. Al-Hikma Foundation ikiahidi kwa idhni ya Rahman alladhi allama al-Quran inatimiza. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa ni zoezi la makabidhiano. Rais wa taasisi Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali anakabidhi bajaji kwa kijana kutoka Songea, mlemavu anayejulikana kwa jina la Rashid Mfaume. Sasa tunakabidhi kwake ufunguo. Takbir! Baada ya kukabidhiwa ufunguo, hivi sasa rais wa taasisi anakata utepe wa bajaji la kijana Rashid Mfaume kutoka Songea. Takbir! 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 Bajaji inakwenda Songea kama unavyojionea, kutoka Dar es Salaam jiji la gharama hadi Songea. Kijana licha ya hali yake ngumu ameonyesha mapenzi ya dhati juu ya Qur'ani tukufu, na hatimaye Qur'ani tukufu imembeba duniani na insha Allah itambeba na akhera. Sasa ni zoezi la kukabidhi bajaji ya pili kwa ndugu yetu Shabani Muhammad, naye kama unavyoona mlemavu wa miguu, na yeye alipata kuahidiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation kwamba atapatiwa bajaji, na leo hayawi hayawi yamekuwa na zoezi limetimia. Mtazamaji, kumbuka kuwa zoezi hili lina upekee. Rais wa taasisi mwenyewe kati ya timu, na yeye ndiye anaikabidhi mwenyewe. Kwa umuhimu na uzito wa jambo hili na thamani ya hawa walemavu wawili, ameona asinitume mimi wala asimtume mtu yeyote, mwenyewe akabidhi. Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima ukabidhi ufunguo kwa kijana Shabani Muhammad. Takbir. Takbir. Zoezi linalofuata ni ukataji wa utepe kama kawaida. Leta mkasi. Sasa shuhudia utepe unavyokatwa.
Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar.
Takbir. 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 Mtazamaji, sasa tunamaliza kama ifuatavyo. Rais wa taasisi tunamwomba atupe neno la mwisho la kufungia.
Nawaambia watu wote wamehudhuria kwa ajili ya Qur'ani, kwa nia kupenda Qur'ani na maneno wa Mungu, thawabu yenu Allah atakupa duniani hapa na siku ya Kiyama. Lakini nimefurahi sana sisi Al-Hikma, kwa niaba ya Al-Hikma, kwa niaba ya Sheikh Kishki na Al-Hikma zote. Mtume katika hadithi anasema yeyote amekufanyia ni wema, hata angalau mrudishieni hata kidogo, fakafi huo. Mtume anasema, sahaba akasema kama siwezi kumrudisha, anasema muombe Mungu mtaje. Watu wengine wamehudhuria mashindano, sisi tumwambie Mungu kila wakati. Mimi na Sheikh Kishki na Al-Hikma zote siku leo tumefanya dua, tuendelee kuombea dua, Allah amlinde wote wamehudhuria na wote wanapenda Qur'ani na Tanzania kwa jumla na kiongozi wetu wa jumla, tunaombea watu wote ile Tanzania awe nchi wa amani, nchi wa utulivu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa niaba ya rais wa taasisi Al-Hikma Foundation na Al-Hikma Foundation kwa ujumla, tunapenda kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.